Mawasiliano yamewezeshwa kwa kiasi kikubwa kulingana na ukuaji wa teknolojia. Hata tukiwa mbali, kwa kutumia simu za mikononi na application kama vile Skype, WhatsApp video calls, tumekuwa tukionana na kuwasiliana na wenzetu. Ungana nami katika Sugar, naitwa Celina Baragwiha. Mawasiliano hutuweka karibu zaidi na watu tunaowapenda hasa kwa njia ya simu. Smartphones zimerahisisha zaidi kiasi cha kutufanya tujione tuko karibu nao kila wakati, hata kama wako umbali mrefu. Lakini swali langu kwako ni mara ngapi kwa siku unawasiliana na mpenzi wako? Unajua kuna mahusiano ya mbali, zile distance relationship, hizo ziko complicated kidogo na huhitaji mawasiliano ya mara kwa mara. Umuhimu wa mawasiliano ni kutufanya tujisikie ukaribu na kuongeza mahaba zaidi na baina ya wapenzi, hata wale watu ambao tunawapenda. Tuongelee zaidi mawasiliano baina ya wapenzi ambao wanaishi mkoa mmoja au sehemu za karibu. Ule muda ambao hampo pamoja na kila mtu labda yuko katika shughuli zake, kazini, mihangaiko, projects, shule, haya mawasiliano huwa yakoje? Kuna wengine huwasiliana kukiwa na emergency, yaani kuna kitu kimetokea ndio utapigiwa simu au kutumiwa text message, au ukiwa na shida ndio utampigia mpenzi wako. Wengine kuna watu wengine wanabipe au wanamtumia tafadhali nipigie. Lakini kuna wengine huwasiliana mara kwa mara kwa kupitia simu, text au simu, kukujulia hali, kuuliza kama umekula, vipi kazi, project zinaenda na vitu vingine. Je, wewe uko kundi gani? Wewe ni wakubipu, unaongea na mpenzi wako mara kwa mara, au unaongea na mpenzi wako mara ngapi? Hiyo inaleta tija zaidi kwa sababu inaleta ukaribu kwamba hata kama huu muda wa mchana hatuonani, lakini at least ninajua kwamba unaendelea vizuri, au pia kwamba hatujaonana lakini tunajua kwa, yani ninajua wewe uko vipi, yani unaendelea vipi, ninajua kuhusu wewe, ninajua kila kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni kama vile unaleta ukaribu zaidi. Toa maoni yako kuhusu hili na utueleze wewe uko katika kundi gani? Unawasiliana na mwenza wako mara ngapi kwa siku? Unatumia muda gani kuwasiliana naye? Ni mara kwa mara au mara moja moja tu huwa inatokea? Toa comments hapo. Asante kwa kusikiliza Sugar. Endelea kutune kusikiliza vipindi vingine vya Sugar kupitia Simulizi na Sauti SNS katika YouTube.